Tulimisi baadhi ya vitu, tumepata tu ile tamko la mwisho. Wanaweza ile ya kwanza changamoto. Licha changamoto pale tunaweza tukapata sehemu.
Tulipata taarifa ya kwamba kuna kaburi ambayo imeonekana kuna mtu aliuawa wiki 3 zilizopita na alikuwa ni mwanamke mwenye asili ya Kiarabu, na kwamba kuna baadhi ya wananchi walioona baada ya kuwa likachimbwa kaburi. Baada ya kupata taarifa hizo, tulichukua hatua ya kutaarifu kamati za ulinzi na usalama ya wilaya, lakini pamoja na mkoa na baadhi ya wataalamu kutoka kwa ofisi ya RCO na wataalamu kutoka jiji kwa ajili ya kuja kufanya taratibu za ufukuaji. Na pili, tuliomba kibali cha mahakama, na ambapo katika kufuatilia tumefuatilia kaburi limefukuliwa kwa na taratibu za kisheria, lakini tulichokikuta ni imani za kishirikina ambapo kuna sanda nyeusi, vitambaa vyeusi na nazi tatu na AI visa, na ni kaburi ambalo linaonekana liko ndani ya eneo la mwekezaji. Lakini sambamba na hilo, wakati tukiendelea na shughuli hii ya ufukuaji, tulikuta wananchi wengi sana wamevamia eneo hili la mwekezaji ambalo limepimwa viwanja kwa kisingizio kwamba hawana maeneo. Kwa hiyo ni kama kwamba wametengeneza scenario hii kwa ajili ya kumtisha hata wawekezaji na watu ambao wamepimiwa viwanja. Kwa hiyo ninatoa rai kwa nimemwelekeza OCD, lakini pamoja na wananchi wote kwamba ni marufuku mtu yote kuonekana katika eneo hili, kwa sababu kumekuwa na utamaduni hapa wa kuvamia na baadaye wananchi kuomba fidia. Tuna matatizo makubwa sana ya migogoro ya ardhi ambayo mara nyingi ni ya uvamizi na mtu akijua na hati. Kwa hiyo nimetoa onyo hilo na hatutamvumilia mtu yoyote. Na wengi wanataka kukimbilia kwa wanasiasa kwamba ni wapiga kura wetu. Hilo halitokuwepo na tutalivumilia. Tanga tuweza kuishi bila migogoro. Tuna migogoro mikubwa sana ya ardhi. Nimetoa maelekezo kwa uongozi wote na kesho tutafanya patrol muda wote. Na tutakayemkuta tutakuwa na mswali ya mtume. Asanteni sana.